Is he still going to vie for the governor in Nairobi ama? Is he on the ballot in the next election? Will he be?
Kina dada wetu wanaacha wale vijana walikuwa wameanza kuomoka nao, alafu wanaenda wakifikiria amepata yule mzuri ameomoka zaidi, anapata yule ni wa kumtumia na kumwacha. Wanasema usiache mbachao kwa mswala upitao. Kwa hivyo niliona pale hapo
Anko Mswahili tena. Ah, uzi.
awali ndugu yetu ambaye ni Trevor, ambaye ni rafiki yangu, nilizungumza naye nikamuuliza mbona mliachana na Eva? Kaniambia msichana baada ya kuomoka kupata attention ya kumbrand na kumfikisha, aliona ashafika, akaona muhitaji tena.
Unajua shida ukiwa in love na one ka akili yako ifanyingi. Uoningi ka demu yako anaweza fanya kitu kaa hiyo. Ukiwa in love, ai ai ai, ai, unaona demu yako haiwezi pewa hiyo exposure imchizishe, haiwezi pewa hiyo fame imchizishe. Unaona tu mama haiwezi fanya kitu kaa hiyo. Hadi hizi story kaa hizi, hadi kuna msee sahi anafanya kitu na demu yake ama ana expose demu yake ama demu yake like anasaidia demu yake kuwa famous, but haimkuji kwa akili like huu mnguna inaweza get to her head. Huona kwanga zile za "My mama is an angel man, umdem bana since day one." Alafu shida sasa ni stories zenye relationship yao wametoka far bro. Ukisikia bana, enda angalia video zao like hadi za Kimbota, video zao za Kimbota kama udem ameparara bana, eish, ankula mashida. But si unajua Trevor ni kameramani, most of the time ako nyuma ya kamera, director na direct huko. Obviously ndo alikuwa anafanya the heavy lifting, ana edit, ana post. Dem tu kazi yake ilikuwa kushika mic na kucheza nayo kama kawaida, unaona, kushika mic kwa scene, akirudi home pia tena anashika mic, si if you know you know. But Trevor was doing the most heavy lifting. So huyu dem aliona yeye atakuwa tu sawa hadi bila Trevor. Then you go out there, then you find out there is only one Trevor na umemwacha huko, umemwachanisha kwa mataa. Then you can't go back to Trevor because obviously the guy is a genius. Alikuwa ana explain how YouTube, TikTok and Instagram ina work, and it made a lot of sense. So her leaving him ilikuwa loss kwake man, na hakujua.
Lakini sasa naona kwenye mtandao, sijui kama ni ukweli kwamba dada yetu umeanza kuregret. Unajua sisi wenye social media tukiona huwa tuna insight, tunakuchia, tunakuambia tuko na wewe, tutasimama na wewe, lakini baada ya siku chache hautatuona kwa sababu hatuna contract tumeandikiana.
Ni ukweli, si ati kama
So to my sister, if truly naona unasema kwamba you are doing badly in terms of your social media, in terms of earning from the platforms. My brother Trevor nimempigia nikamwambia kusamee, mnaweza rudi mfanye kazi pamoja.
Hakuna kitu kayo bro. You are misleading the brother man. You are misleading the brother. Ukiachana na ex, move on to the next. Mlishaambiwa hadi si wakawaambia, si Wasaida aliwachapia, never go back to where you come from. In short, like your ex is a no. Hadi si Wasaida aliwachapia. Kurudia ex ni kama kurudia matapiko, like ulitapika then unarudi kuikula tena, ndo nikaa kurudi kukula ex, nikaa kurudi kukula matapiko man. Plus ex arudingi bila agenda. Ex akirudi ako na agenda na anajua what she did. So ex atarudi, storm ikishapita ataenda tena huko nje. Haina haja hiyo, ilishaharibika trust, ulishavunja trust. Unajua udem amekuwa akifanya nini huko nje? Wewe umejua amedate watu wangapi ever since? Na unajua vile madem wasi sahii majamaa walikuwa wamejipiga line up hapo kwa DM yake mbaya.
It can always brand you, build you and make you the brand that can earn a living out of it. So my brother Trevor, please, as we have discussed, help this girl. Pigia sijui kama ni kweli, msaidie huyu dada. Shemeji yetu hawezi teseka ukiwa hii town.
Shemegi.
Saidia yeye, na kama usha move on, there's always
Shemegi si nyinyi tu watu wa internet ndo mlifanya shemegi mboga ama?
Nyinyi wase wa internet tu. Kwanza hata mseme maybe mwenye alicause hii breakup pia ako tu hapo anawatch hii video akicheka. The guy knows what he did, man. Dem akishachoma amechoma. Hakuna second chances, man. Second chances, you will always utaumia even more than the first time. Wallahi, second chances. Ay, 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 ay. Never do second chances, man. Hata mimi nikichoma, man, wacha tu ikae. Juu najua hata dem akinisamea, like akwe like, "Oh, let me just give you a second chance." Yeah. I know. Yeah, anafaa kiboko kama vile Kariuki anasema hapa. Like mkishaachana ni hivyo, you don't go back to your ex, man. Plus she thought she can do better. Then kuweka chumvi kwa kidonda, she went ahead akatarnish jina ya msee kwa mtandao. Amkuwa mnaona hizo video hadi akisema yeye sijui yeye ndo alikuwa na hustle sana ati hiyo time akiwa down, sijui ilikuwa inabidi sijui auze manguo za Gikomba sijui nini. Stories zenye hazi make sense. Then Mosiria kwa hapa anaambia Trevor ati samehe dem sijui nini nini, she can build, he can build, you know, he can build her up again. How many times do you have to build someone, bana? How many times will you build someone for you to get tired? Na unajua hiyo journey ya social media na kumonetize accounts za YouTube ni ngumu, bro. Mi niko hapa na post tu video daily, saa zingine nachapa na achana nayo. Account iko na over 2 years na hata haijafikisha 500 people. Now imagine like kusaidia msee kutafuta tu subscriber, kutafuta wase wa kuinterview, kutafuta. Sai Trevor is on another project, anafanya other things, man. Going back to his ex ni kujidowngrade bana. That's a step back. Anarudi nyuma. He's not moving forward.
Another space. You can always create for her space. Umpatie platform, you build her, you brand her, na pia umrudishie account, umtengenezee, umbrandie YouTube, umbrandie TikTok, umbrandie Instagram.
Ya, tumwa nini?
She can do better. I know Eva, maybe kuna kashetani kaliingia katikati ukaacha kijana wetu kwenye mataa, but the time has come that you need to reconcile with him. Uende mtafute, mkae chini, mzungumze,
Mna blame shetani ya bure.
msaidiane, mgrow pamoja. I'll be happy to see you guys, young people, mna grow pamoja, mnajengana.
Hata shetani anashangaa.
Na pia an advice to our girls. Mwanzo ukiomoka usiache ule chali alisimama na wewe. Ukiacha huyo chali, kilio ya mwanaume inakufuatanga, utasota, uteseke na ule mwenye unaendea hadi ujiulize mbona niliacha ule mwenye tulianza na yeye. So to our girls, don't run away just because you are getting cheap attention on social media or from men. Men will
Hey bro, bro is attacking and defending at the same time. Don't believe in your man that you come by. But ni true, it's true. Time msee ako down, time anaanza, time ana hustle. Hiyo ndo time yenye msee ana need love. Na hiyo time akipata dem mwenye ata stick like ride or die wake, mwenye atampata hiyo time. Time msee ataomoka, that chile will have the best life of her, like the best life ever. Mabeshte yake atakuwa anamwangalia anasikia wivu because huu msee atakuwa anakumbukanga, huyu dem ndo tulikula na yeye nini sukuma 47 days straight. Unacheki? But shida madem hawasikiangi. Advice ka hizo zinaingianga huku zinatokea na huku. Don't even waste your time advising chiles, man. Chiles, their brain is not wired like our brains. Sisi tunaangalia, tuna think strategically, like kuna logic, there's a lot of logic. Ukianza project unasema hii mpaka niimalize, liwe liwalo. Dem akianza project emotions ziingie kiasi, maybe hata ni mood swing juu ya periods ama nini, hiyo project imesimamia hapo. Backlash kidogo kwa internet, ndo huyu dema ako despacito, amekaa huku kulialia. So support system yake ilikuwa ni Trevor, angekaa na Trevor. Na msee akishaomoka, wewe umeachana, tuseme for example in a different scenario, tuseme dem ameachana na msee, alafu msee akuja omoke, huyu dem akirudi haiwezi work. Plus hata msee, do you really need women?
You already have the money. Do you really need a woman in your life? Unahitaji mwanamke kwa life yako after umepata do? Juu kuna ile doubt ya kama si hizi do udem hatangenisikiza. Unaona? J. Cole alisema, "If I wasn't a rapper, she won't be flirting back." Una get? If I wasn't a millionaire, huu dem hata message yangu haizi jibu. Na mademu wanajua kusoma rada. If you slide in her DM uko IG, yeye huenda anaangalia profile yako. Akiona wewe ni mse umetravel travel, uko kwa tu ndege ndege hapa na pale, uko out of the country out most of the time. Like you show money, like kuna vile profile yako inaonyesha lifestyle yenye anaweza, yani akiona ukiwa kwa ndege anajiimagine yeye pia ako hapo kando yako. Hiyo is an very easy bait. Huyo ushateka. But aingie kwa profile yako apate uko na we ni ka streamer kama mimi na ka mic na tu lights tuwili. Ah, dem anachoka roho. What does this guy want? Huyu mse kwani ananionaje? Yeah, like it doesn't work like that. But those guys wenye wako at the bottom, hao ndo wanataka love. Wale wenye washa make it, everything their brain iko wired different. Like everything to them is a transaction. Hata time atamari based on what is he going to get out of the marriage. Not feelings, not ati wewe unampea butterfly. Because this guy can replace you mara moja, like in a blink of an eye. So usikae huko ukijidanganya na mademu usema, mi ndo leo na tajiri, mi ndo leo na tajiri. Wewe hata place unaendanga ku hang out kuna kuwa na matajiri. Place unaendanga ku hang out kuna kuwa na matajiri. Hizo bukla zenye mnaendanga, hizo bukla za hapo mtaani kuna matajiri huko. Huh? Watu wanaenda kwa ma golf clubs, kwa mademo nang'ana kupigania kuingia kwa mayacht party huko nini disco. Wewe uko huko kwa klabu 04 sijui Quiver sijui wapi. Ai bro, na unataka tajiri. Anyway, utajiri ni relative. Maybe the definition ya utajiri yenye mimi niko nayo is different from yours. But yeah, time msee ako down ndo anahitaji love. Msee akisha make it afike huko juu. Sasa hii Trevor mali yako hata he is even dating another chile. So I don't know what's going on, man.
Admire you, lie to you that they love you. The only thing they want is to use you and dump you. So I always see girls.
Hii advice wamesikia mara mingi.
Msichana ashavaa wig, amepiga luku, ameanza kuambia you are beautiful, you are beautiful na mabosi fulani, anaacha ule kijana mwenye alisimama na yeye. Kisha anaenda hao wanamtumia, wanamdambu. Wanamwacha kwenye mataa. So my request to our girls, please stop taking advantage of our boys. And to our boys, please stop heartbreaking our girls. But hii shida inakuanga sana kwa wasichana, akishapata tu attention huwa anatoroka, yani ati meet standard. Sasa anaona standard yake imepanda, yule walianza na yeye ako chini, kisha wanasurura, wanaenda wakiteseka, ndio wanaanza kuregret, kutuambia I wish I knew. Anyway, my brother, forgive her, and I know you can do better with her.
Hakuna forgiveness.
You can always brand her and make her the best out of the best we have around. So to my sister Eva, just Eve Mungai, look for your ex-boyfriend, make up, move on.
Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe hujui udem vile ametembeza hiyo ikusu huko. Like hiyo period yenye amekuwa away. You want to tell me hakuna msee ameingiza deki hapo ndani? Na hiyo thought ya someone else putting a mujulu in your chile. Ah, ya. Hiyo utaisahau. Kila time mkipiga mechi utakumbukanga huyu tushai break up akaenda huko nje kudate watu wengine. Alafu ikuwe like mumerudiana, alafu mnapiga mechi, alafu feel ni different. Ah, la, la, diameter uliacha ikiwa 5, sasa ni 59. Diameter ni 59. Omera, what were you doing out there bwana? Ulikuwa unapigwa teke huku ya ikusa ama nini?
Kwa hiyo msee alikuwa anaingiza mguu ama because ina play with your ego mbaya. Ego ya mwanaume. Ai ai ai. Alafu kuna hiyo itakuwa tu inakupita kaa upepo kila wakati. Ukikaa tu hivi like si hata inakupita, inakufuliza tu kidogo hivi hiyo tothia. Udem alikuwa huko nje, unacheki. Udem alikuwa huko nje. Probably alikutana na Onyi. Onyi ule wa stima. Unajua Onyi wa stima ameunga. Akaikanyaga. Ah, zi. Mimi siwezi. But honestly speaking, mimi huwa na overthink. Me, I'm those kind of guys wenye I can have a whole conversation in my head. I can just sit somewhere silent and uone nikicheka ama uone niko lost in thoughts because I'm having a whole dialogue in my head. Now spice it up na ex kurudi kwa maisha yangu. Ai bana, mtaniua bana. Mtaniua jameni, mnisamee. Mimi naweza tembea kwa barabara na attention iko divided, like naangalia barabara na at the same time I'm already thinking of what I'm going to do, how I'm going to do it, and I'm even na plan niki unplan, like I'm arranging my day. So imagine the way I'm arranging my day, then hiyo thought ya dem yako alienda kadate watu wengine alafu akarudi. Na madem hawasikiangi advice, ni ngumu. Ukipata dem anasikia advice, very rare, very rare. Na mimi najua in most cases dem akiomba msamaha, you forgive her, you take her back, she will do it again because atakuwa like atakuwa anaona ni kama una backbone, because atakuwa anaona like you need her so much that anaweza fuck up na arudi na you won't do shit, and she will do it again knowing that she will come back. Unaget? So history ya Mosiria kusema sijui dem asamewe. Dem asamewe, yes. Yes, wanaweza work together, yes. But story na relationship waeke kando. Kama ni mse mwenye anaweza detach hiyo feelings, ikuwe hakuna feelings. Dem hata hafai hata kuwork together physically because wanaweza anza kuangaliana angaliana kwa macho hapo, anze tena kufall back in love. Dem anaweza pigia huyu msee simu aombe advice. Msee anaweza muadvise fanya hivi na hivi na hivi, because most of this thing hata anaweza video call, because this guy is dating. Now if she comes back, ata compromise this other relationship, and probably this new girl is trying everything like huyu msee akae fiti, because the guy ametoka kwa relationship yenye ili break up vibaya on the internet, so kuna hiyo pressure. So probably this new chile, she's trying to do everything right. Now if you bring back Eve in the circle, una complicate vitu, because huyu dem mwingine pia yeye ni mtu ako na feelings, you have to respect her feelings. Una get? Man, feelings zinakuanga messy. Emotions, hey, emotions ni messy, and someone can weaponize, like anaweza weaponize emotions vibaya sana. Wewe kwa mse wa kukachikachi na kufall in love. Don't be a guy who loves loving, bwana. You love too much. Every time unaona tu dem you are in love. Falling in love too much. Don't be a guy who loves loving. Huh? My friend Buddy, one of my bros, man, wananiambianga, don't love loving. You love too much. You fall in love too much. Eh? You love loving, they will break your heart, man. Sasa shida ni mentality ya Trevor pia sahii imechange. So hii relationship ako nayo saa hii haiwezi kuwa ile yake na Eve. Yeye na Eve wametoka block pamoja. Wametoka magetoni, man. Wametoka magetoni pamoja, wamefika hapa mahali wamefika na wakaachana. So ude mwenye amekuja next, ude mpata kama msee ameogaoga, ako fiti nini, kichele nini, ako na ma project zake, ako na maform zake zenye chapa, msee tayari ako na fame, ako na ideas kama 500. So there is hiyo love haita feel kama ile ya Eve, because ya Eve iko na memories mingi. Hey, unakumbuka baby ile wakati yenye sijui nini nini tukapita na nini nini ya nani, una get? Hey, unakumbuka baby ile siku yenye Make do fulani fulani, alafu ile video fulani fulani, like memories ka hizo ndo zina drive msee crazy. But man, you have to build a tough shell, man. You have to put your feelings in control. You have to control your feelings, man. Na unaanza na kucontrol deki, like, because kuna hiyo utakumbuka vile mlikuwa mnakulananga na ex wako, then inarudi. Unaona, feelings are very strong. Unasikia mafilo? Ai, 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 ai. If only you master your feelings. Juu from feelings ndo unapatanga vitu kaa cravings, vitu kaa like mtu msee kumbao, unaona? From feelings ndo unapatanga vitu kaa hiyo, unaona, hasira nini. But Nairobi, man, Dem kan wa street, man, si hata dem, msee, anyone can be of the streets. Mtu kan wa street ni wa street, man, muachane naye huko kwa street. And I'm not saying any like na nini wa street, but yeah, kuna wase wengine you just let them learn the hard way. You don't have to kujiinvolve nao tena, because wewe unaweza fikiria mtu amerudi na uzuri, kumbe amerudi pia sasa kukumaliza wewe, like kudrag down ama kuku like I saw a video, I remember I saw a video, nimekumbuka video fulani, like huyu chile alikuwa anaona like chali yake alikuwa fit, like fit, like kifua, biceps, triceps, nini, packs, six packs, and she was like, "This guy is working out too much and he will be out of my league." This chile started feeding the guy like junk food, ndo ati chali akwe na kitambi, wakwe kama yeye fat, so that he doesn't live and akwe like in the same league. Mtu kaa anakupenda, anakupenda. Kuna watu wanapenda kufinya mademu wa momo, kuna mtu anapenda mademu wa momo. Like wewe ukiwa tu mnono hivyo tu, mtu anataka kukufinya tu wewe, na yeye anataka akae fit, which is okay. Kila mtu ako na preference yake. We don't have to look alike to date. Unake unaweza pata dem ako fit na pia like, but anapenda wasee chubby. Unaweza pata dem ako fit anataka mtu fit. Unaweza pata chali fit anataka dem fit. Unaget? But for me, I like what I.